Haleluya.
Amina.
Kuteketeza mavazi ya asili yako ili uweze kupiga hatua.
Amen. Amina.
Kupiga hatua ina maana ya kumiliki.
Amina.
Ina maana ya kutawala.
Amen.
Ina maana ya kufanikiwa.
Amina.
Ina maana ya kubarikiwa.
Amen.
Asilimia kubwa ya watu hawapigi hatua au hawafanikiwi kwa sababu ya mavazi ya asili.
Amina. Amen. Amina. Amen.
Tunaposema mavazi ya asili, ni mavazi ambayo mtu huvikwa aidha wakati alipozaliwa au wakati alipokuwa ameishi katika maisha ya mila, maisha ya kidunia, maisha ya tamaa, maisha ya mwenendo mbaya.
Amen. Amina. Amen. Amina. Amen. Amina. Amen.
Shetani mara nyingi huwa anakuvika vazi hilo ili muonekano wako katika ulimwengu wa mwili uonekane kama alivyokuvika.
Amen. Amina. Amina. Amen. Amina.
Mavazi yako ya aina mbili.
Amen.
Kuna vazi la kimwili na kuna vazi la kiroho.
Amina. Amen.
Vazi ninaloliongelea leo ni vazi lililoko katika ulimwengu wa roho, ambalo limebeba tamaa, limebeba chuki, limebeba laana, limebeba matambiko, limebeba uchawi, limebeba ushirikina.
Amina. Amina. Amen. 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 Amina. Amina. Amen.
Sema amina mpaka adui yako asikie.
Amina.
Hili ndilo tunalotaka kulishughulikia leo.
Amen.
Ili vazi litakapovuliwa, litakapoondoka, Mungu atakuvika vazi lenye nguvu, vazi la baraka, vazi la uzima, ili upate kupiga hatua.
Amina. Amen. Amina. Amen. Amina. Amina.
Sema amina popote ulipo.
Amina.
Paulo anasema ili tuweze kuyapinga mavazi haya, inatakiwa tuvae silaha zote za Mungu.
Amen. Amina. Amina.
Silaha zote za Mungu zinahitajika katika maisha yetu.
Amen. Amina.
Umevaa vazi la kichawi, ili liweze kuondoka, ni lazima uwe na silaha ya maombi.
Amen. Amina. Amina.
Lazima uwe na silaha ya mikesha.
Amen.
Lazima uwe na silaha ya mafungo.
Amina.
Uwe na silaha ya neno la Mungu.
Amen.
Na kuishi maisha ya utakatifu.
Amina.
Sema amina yenye ushindi popote ulipo.
Amina.